Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, alkinaya. Alkinaya hiya lafdhun urida bihi almajaz. Kinaya maana yake ni tamko ambalo limekusudiwa majazi. Ma jawazi iradati maanahu alhaqiqi, pamoja na kufaa au pamoja na kujuzu kukusudia maana yake halisia. Kinaya hiyo. Walkinaya lughatan masdar kana wa maanahu, kwamba na kinaya katika lugha ni masdar inatokana na neno kana, wa maanahu, na maana yake ma yatakallam bihi al-insan, ni kile ambacho anachokizungumza mtu, wa yuridu bihi ghaira, na anakusudia kingine, anazungumza lakini anakusudia kitu kingine. Ai taraka tasriha bihi, yani ameacha kukiweka wazi, yani hajakibainisha. Sawa. Wastilahan, na istilah, maana ya kinaya ni lafdhun urida bihi ghairu maanahu al-asli, ni tamko lililokusudiwa ghairu maanahu al-asli, sio maana yake ya asli, sio umeelewa? Ma jawazi iradati maana, pamoja na kufaa kukusudiwa maana yake. Hata tukisema tutumie maana yake ile kama lilivyo tamko inafaa, si umeelewa au mjaelewa? Mmeelewa? Alhaqi mithlu qawli, mfano kauli yako Zaidun kathiru ramad, Zaidi ni mwingi wa majivu. Kinayatan anil karam, ni kinaya ya ukarimu. Lianna alkarima yatbukhu kathiran, kwa sababu mtu mkarimu anapika sana. Fayakunu ramaduhu kathiran, kwa ajili hiyo majivu yake yanakuwa ni mengi. Yani bihi anamaanisha kwamba annahu kathiru alqara walkaram, kathiru alqira. Naam, tumesoma neno hilo, tumesoma kwa qiraatu Rashida, wadhaifu qirahu aljawzu walurus, tumesoma, hujafanya mrajaa. Wadhaifu qirahu takrima, tumesoma kwenye juzuu ya pili katika somo lile ya Albabagha, aliftuha sabihatan malihatan natiqatan billughati alfasiha, nimesoma, hujafanya mrajaa. Annahu kathiru alqira, kwamba ni mwingi wa takrima walkaram. Wala yamnau, na wala ikuzuii wewe iradatu maanahu alhaqiqi, kukusudia maana yake halisia. Biannahu kathiru ramadi haqiqa, kwamba ni mwingi wa majivu halisia. Kienda kwa nyumbani kwake kuna majivu mengi, si umeelewa? Lakini umefanya kinaya. Kinaya haijapishana sana na tauria. Tauria tutakuja kuisoma juzu ya pili, yaani kama inafanana na tauria, tutakuja kuisoma katika ilmu al-badii hapo mbele, yaani inashabihiana hivi. Wa mithlu Muhammadun la yufariqu alqalam, na mfano kusema kwamba Muhammad atengani na kalamu, kinaya tu kwamba ni kinaya nao kathiru alkitaba, kwamba ni mwingi wa kuandika. Fala yamnauka aidan, aikuzuii wewe vile vile iradatu maanahu alhaqiqi, kukusudia maana yake halisia. Tani bihi, unakusudia annahu kake yahmilu alqalam haqiqa, sio umeelewa? Wala yufariqu, na wala atengani, ma annahu la ya'rifu alkitaba. Anasema wala yufariqu ma annahu la ya'rifu alkitaba, pamoja na kuwa kwamba inawezekana akawa amebeba toto kuandika nyewe sijue. Kwa hiyo mmeielewa kinaya hiyo? Nani anatoa mfano wake hapo? Ukiachana na haya yaliyoelezwa, hata mfano tu wa Kiswahili
Mfano shehe, kama Shafii ni mwingi wa mimbari, Shafii ni mwingi wa mimbari.
Ehe, unaona unasema hivyo. Ehe. Kwa hiyo almuhimu, pamoja na kukusudia maana yake halisia, lakini kufanya hivyo kwenye kinaya Haikukuzuii wewe kukusudia maana yake halisia. Kama inawezekana labda katengeneza mimbari nyingi, si mmefahamu? Au anazo anazimiliki. Aliyu la yadau al-aswa, Ali aiweki fimbo. Ali aiweki nini? Fimbo. Kinaya hiyo ni kinaya an kathiri dharb, kwamba ni mwingi wa kupiga. Si umeelewa? Wa mithlu, na mfano, ile hali inawezekana ukakusudia maana yake nini halisia, kwamba muda wote anayo. Inawezekana asiwe mpigaji, lakini umefanya nini? Kinaya. Wa mithlu, mfano, huwa harisun ala malihi. Umeelewa kwamba yeye ni mlinzi wa mali yake, unakusudia hivyo, ni mlinzi wa mali yake. Kinaya anil bukhli, hiyo ni kinaya ya ubaili, kwamba jamaa mlinzi wa mali yake, yani unakusudia baili sana, anailinda sana mali yake. Ai yabkhulu, anafanya ubakhili. Sawa. Bakhilun, soma vibaya. Bakhilun ai bimaana bakhilun ni baili. Fala yamnauka, ikuzui wewe, annahu harisun, ya kwamba yeye ni mlinzi ala mali haqiqa. Inawezekana sio baili, lakini mali zake ana mali kweli, anazihifadhi zisiibwe, anazilinda. Si mmeelewa? Kwa kwamba maana zote mbili unaweza ukatumia, lakini moja inakuwa ni kinaya. Ma annahu ghairu bakhilin, pamoja na kuwa kwamba sio bakhili. Wa mithlu qawli ta'ala au lamastumun nisaa, au mmewagusa wanawake, kinaya anil jimaa, hiyo ni kinaya nini? Tendo la ndoa. Wa min amthilati alkinaya, na miongoni mwa mifano ya kinaya, jaahu nadhir, amemjia yeye muonyaji. Kinaya ani shaib, hiyo ni kinaya ya mvi, bimaana mvi zinakuonya. Nisubiri kidogo tumalizie. Sawa, bimaana mvi zinakuonya kwamba unakaribia kuelekea kukutana na Mola wako, muda wote utakufa. Sawa. Au kusema naqalahu Allahu ila ridha, Allah amemuhamisha kwenda kwenye ridhaa yake, kwenye radhi zake, ay almaut, maana amemfisha. Hiyo mifano ya kinaya. Tambih, tambih. Falkinaya tukhalifu alisti'ara walmajaz almursal, kinaya inatofautiana na isti'ara na majazi ambayo ni mursal. Falkinaya yumkinu iradatu ma'nahu alhaqiqi. Kinaya anaelezea tofauti sasa. Kinaya inawezekana kukusudia maana yake halisia, maa jawazi iradati maanahu almajazi, pamoja na kufaa sawa, pamoja na kujuzu kukusudia maana yake ya kimajazi, bikhilafi almajazi almursal, kinyume na majazi ambayo mursal, liannahu la yajuzu iradatu almaana alhaqiqi, sababu haifai kukusudia maana yake halisia, liwujudi alqarina almania, kwa kuwepo karina ambayo inayozuia min iradati maanahu alhaqiqi, ambayo tushasoma hapo nyuma. Sawa. Kwa inshallah Allah akiwafikisha, kesho tutakuja kumalizia ilmu albadi', ilmu albadi', ili Allah akiwafikisha mara ya pili tuje kuanza juzuu ya pili. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.